Marafiki, mabibi na mabwana, natumai mbuheri wa afya, nami vilevile namshukuru Mola nikiwa naye balozi wa Kiswahili niko naye hapa. Nimemkaribisha kwa mara nyingine tuweze kujulishana au kujuzana hii lugha yetu ya Kiswahili. Jamani, tuzidi kujifunza lugha ya Kiswahili na tuipende. Barabara kabisa, sitachelea kuleta mada yetu kuu ya siku ya leo, na mada yenyewe ni kuhusu hili janga letu, hili janga si letu, samahani, hili janga la korona lililotuathiri, ambalo limeathiri dunia nzima, ulimwengu mzima, na bado linaendelea kututishia. Dada yetu hapa ambaye ni balozi wa Kiswahili atatusaidia kutafsiri maneno ambayo yanahusiana na hili janga hili la korona, ili tuweze kujitenga ama tuweze kufanya ugonjwa huu ama janga hili lisiweze kuenea zaidi. Na ni maneno tu ambayo wakati mwingine tuna mara nyingi anasema kwa Kiingereza, na kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza wanapata inakuwa shida zaidi, kwa sababu hata mkubwa wa hii idara ya matibabu na mambo ya hii sekta ya mambo ya matibabu kwa mara nyingi vile sana anaongea hii lugha ya Kiingereza. Hebu leo tujifunze maana ya baadhi ya maneno. Karibu mwenzangu.
Naam, moja kwa moja nakupeleka mpaka kwenye maneno hayo. Tafadhali tuweze kuzingatia masharti haya ya ugonjwa huu ambao umekithiri katika nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo, neno la kwanza ni confirmed case,
Confirmed case. Mimi nitakuwa mkalimani wenu. Sana sana hili neno hutumika, lakini confirmed case ina maana kuwa ni mgonjwa, magonjwa au mgonjwa aliyethibitishwa, mgonjwa aliyethibitishwa kuwa ana huo ugonjwa, yaani ni confirmed case. Kwa Kiswahili ni mgonjwa gonjwa lililothibitishwa kwenye mtu.
COVID crisis,
Neno hili sana sana tumelisikia wengi wetu, labda hatujaweza kuelewa. COVID crisis ni janga la uviko wa 19. Uviko ndo COVID. Si sana sana tunasema tu COVID, ni uviko 19.
epidemic,
Naam, ni hili ni ambo mlipuko. Ambo mlipuko yani ni gonjwa lililosambaa mahali kwingi ama ulimwengu mzima, lililolipuka mahali fulani alafu likaenea bila kutarajiwa.
infection control,
Udhibiti wa maambukizi. Kama hili janga la corona, sana sana tunaambiwa kuwa to control infection, controlling infection. Kwa hivyo yani ni udhibiti wa maambukizo yani tufanye mambo ambayo hayataendeleza gonjwa hili.
isolation,
Isolation ni utengaji au kutengwa. Kama wale walioathirika huwa wanaambiwa kuwa wamekuwa isolated, yani wamechukuliwa wakawekwa mahali kwingine ili wasiweze kusambaza gonjwa hili.
protective equipment,
Protective equipments ni yale mavazi ama vifaa vya kinga ambavyo sana sana tunaambiwa tuvae barakoa. Barakoa yenyewe ni kama hii ambao sana sana tunaambiwa mask, nunua mask, nunua mask. Sasa hii ni kama ni barakoa, ni mojawapo wa vifaa vya kujikinga na janga hili.
sanitizer,
Sanitizer ni kitakaso, kitakaso au kipukusi. Sana sana tunapoingia kwenye malango ya majengo fulani au hata shule vile, utapata hapo kabla uingie hapo kwenye lango kuna sabuni na maji ambao sanitize, kwa hiyo ndio kutakasa.
social distance,
Social distance ni ile kuweka umbali, unaweka umbali ile kama ni virusi vyovyote viko ndani ya kwenye hewa vilivyotoka, unaweka ule umbali ile kirusi kisiweze kumfikia ule mwingine.
ventilator.
Hii ni kipumulisho, yaani ventilator. Kama kwa mfano uko kwenye rumu au nyumba ambayo imefungwa fungwa madirisha, unaambiwa uweke kuwe na ventilators, yaani kuwe na mianya ya kuingiza hewa ili kama ni kirusi kilicho pale ndani kiweze kupata mwanya wa kuweza kutokea. Natumai mmefurahia somo hili na tumejifunza sana. Utaweza kusemaje mwenzangu kuhusu hili jambo tulilolizungumzia?
Mimi ningependa tu kurekebisha pale ambako tunaambiwa ni social distance.
Kulingana na utafiti inaonekana kuwa haifai kuwa social distance bali ni physical distance. Natumai neno hili limeongelewa mara kwa mara, lakini ni kama idara yetu ya afya haijaweza kurekebisha haya. Tafadhali tuweze kurekebisha, ni physical distance, sio social distance.
Naam, nakushukuru dadangu kwa kuturekebisha au kwa kutukosoa kwa swala hilo. Tukutane tena majaliwa juma lijalo. Asanteni sana.